Pray the long prayers don't come. Nataka kuzungumzia kuhusu faith that ignites miracle. Imani inayochochea miujiza. We are going to read the book of Mark chapter number 5 verse number 21 to 28. Tunaenda kusoma kitabu cha Marko mlango ni wa 5 mstari wa 21 hadi 28. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu naenda kusoma. Yesu alivukia tena upande wa pili wa ziwa kwa mashua. Umati mkubwa wa watu ukakusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa. Hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sinagogi aitwaye Yairo. Alipomwona Yesu akajitupa mbele ya mguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa, twende tafadhali ukamwekee mkono wako apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaondoka pamoja naye, watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akaguza vazi lake. Alifanya hivyo maana alisema, nikiguza tu vazi lake nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, akasikia mwilini mwake kwamba amepona ugonjwa wake. Na Mungu abariki neno lake. Nataka kuomba, tunaweza kusimama. Mahali nimesoma na wewe katika kitabu cha Marko mlango ni wa 5 mstari wa 21 hadi 28. Nataka kuzungumzia kuhusu faith that ignites miracle, imani inayochochea miujiza. Imani inayochochea miujiza. Tumekuwa tukijifunza kuhusu imani, tumekuwa tukijifunza kuhusu imani, na nataka leo hii kuchochea imani yako ili miujiza ikaweze kutendeka. Nikachochea imani yako ili miujiza ikaweze kutendeka. Katika Biblia kuna watu wawili imani yao ilichochea miujiza. Mmoja wao alikuwa anaitwa Jairus. Jairus mtoto wake, binti wake wa miaka 12 alikuwa ni mgonjwa katika hali ya kukufa. Na wakati alipokuwa mgonjwa katika hali ya kukufa, yeye akaweza kuangalia ile Position aliye nayo, yeye ni mkuu wa sinagogi, yeye ni captain wa sinagogi, yeye ni ofisa wa sinagogi. Kazi yake alikuwa anafundisha neno katika sinagogi, kazi yake alikuwa analinda sinagogi, kazi yake alikuwa anahudumia watu sinagogi, na hawakuwa wanaruhusiwa ili wakaweza kutangamana na imani ingine, na hii imani ingine ni Yesu Kristo. Lakini wakati alipokuwa na imani ile inayosababisha miujiza kupitia mtoto wake aliyekuwa anampenda, binti yake aliyekuwa anampenda, alikuwa katika ile hali ya kukufa, na akaona ya kwamba hata kama sinagogi wamekataa, hata kama wanasinagogi wamekataa, hata kama Mafarisayo wamekataa na Masadukayo wamekataa, mimi hata kama ni kuachishwa hiyo kazi nitawachishwa, lakini namuendea Yesu Kristo, kwa maana niko na imani ya kwamba nitakapomwendea Yesu mtoto wangu, binti yangu atapona. Na ndiposa akaondoka akaanza kumwendea Yesu. Alipofika mahali Yesu alipokuwa, akaanguka miguuni mwa Yesu. Alipoanguka miguuni mwa Yesu, akaweza kumuomba Yesu. He begged Jesus. Akamuomba Yesu akamwambia, tafadhali Yesu, binti yangu ako katika hali ya kukufa, twende na wewe ukaweze kwenda kumwekelea mikono. Kumbe kuna mikono yale yamebarikiwa, kuna mikono yale yako na upako. Mikono ya Yesu ilikuwa na upako, na ndipo Yesu akatuambia katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 17 ya kwamba ishara hizi zitafuata wale waaminio. Katika jina la Yesu Kristo umepatiwa mamlaka ya kukemea mapepo. Katika jina la Yesu Kristo umepatiwa mamlaka ya kuwekelea wagonjwa mikono, naye watapokea afya. Mkono wako imebarikiwa, mkono wako imebarikiwa. Ukitumia mikono yako vizuri, ukiwa umejiweka mtakatifu, ukiwa umejitakasa, chochote utawekelea mikono, ikiwa ni biashara itabarikiwa, ikiwa ni watoto watabarikiwa, ikiwa ni watu watapokea uponyaji. Na ndiposa huyu mtu alitambua, huyu Jairus alitambua ya kwamba ninaotaka Yesu ukaende pamoja na mimi mpaka kwa nyumba yangu, ukamwekelee binti yangu mkono, ako katika hali ya kukufa, naye atapokea afya. Na Yesu aliposikia hiyo, Yesu alipoona unyenyekevu, Yesu alipoona msinagogi amemkujia, Yesu akamwambia twende. Na kisha wakaanza safari, wanaelekea kwa Jairus. Na walipokuwa wanaanza safari hivi, kuna mwanamke mwingine naye alikuwa anatokwa na damu, kwa ametumia mali aliyekuwa nayo kwa madaktari akitafuta uponyaji, na hakupokea uponyaji, hakupata uponyaji. Daktari walijaribu mbinu zote, lakini wakashindwa kumtibu, wakamwachilia sasa ya kwamba wewe na Mungu wako. Naye akawa na imani, kwa maana alisikia ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaponya magonjwa, Yesu ni mwana wa Mungu. Akasema nitaenda, hata kama mimi ni mchafu nitamwendea Yesu Kristo. Akasema nitaenda. Kuna watu wanaogopa kukuendea Yesu kwa sababu ni wachafu. Kuna watu wanamwogopa kuja kanisani kwa sababu hawana manguo mazuri. Ninakuambia ya kwamba kama ungelikuwa na imani, kama ungelikuwa na imani na huyo Mungu, haungekataa kumwendea, haungekosa kumwendea. Utaweza kumwendea na utaona akikutendea miujiza. Kisha huyo mama akaondoka, akaweza kumwendea Yesu na akasema ya kwamba nataka kwenda kuiba uponyaji, sitaki nijulikane, Lake, na alipoguza vazi lake, Yesu akasimama akasema ya kwamba nguvu zangu zimenitoka, na kwa sababu mtu ameniguza. Wanafunzi wakasema, umati wakashangaa, wakasema ya kwamba watu wanakuguzaguza, watu wanakusongasonga, kwa nini unasema ya kwamba mtu amekuguza? Na Yesu hakujali nao. Yesu akaanza kutupa macho, Yesu akaanza kutupa macho ili akaweze kuangalia na kuona yule aliyefanya kitendo hiyo. Yule mama akaona ya kwamba sitaenda pasipo kujulikana. Nilikuwa nataka kuiba uponyaji, lakini yule mwenye nguvu amejua, yule mwenye nguvu amejua. Kuna watu wanakuja kanisani wanapokea miujiza kisha wanaondoka kisiri. Kuna watu wanakuja kanisani ili wakaweze kujifunza keyboard kisha wakaweze kwenda. Kuna watu wanakuja kanisani ili wakaweze kujifunza namna ya kuongoza ibada kisha wakaende kisiri. Nataka kuambia kwamba unaweza kujificha machoni pa wanadamu, lakini hauwezi ukajificha machoni pa Mungu. Unaweza kujificha machoni pa wanadamu, lakini hauwezi ukajificha machoni pa Mungu. Yule mama akajua ya kwamba sitaenda pasipo kujulikana. Kisha akakuja mahali Yesu alipokuwa, akapiga magoti, akiwa analia, akasema, ni mimi ndio niliyetenda hayo, ni mimi ndiye niliyekuguza. Yesu akasema nini? Yesu akamwambia kwamba imani yako imekuponya, nenda na upone kabisa, nenda na upone kabisa. Nataka kusema nini mpendwa? Nataka kuambia kwamba kuna mtu unaweza kusababisha, unaweza kuchelewesha miujiza yake. Kuna mtu unaweza kufanya acheleweshwe miujiza yake. You can make somebody, you can delay the miracle of somebody. You can delay the miracle of somebody in order your miracle to take place. In order your miracle to take place. If you know your position, if you have that faith like of that woman, if you have faith like of Jairus, you can delay the blessings of somebody. Oh, that your blessings may take place. Wewe. Yaani nimesema ya kwamba unaweza kuchelewesha miujiza ya mtu mwingine ili miujiza yako iweze kutendeka. Unaona? Mama akachelewesha miujiza ya Jairus. Akachelewesha miujiza ya Jairus mpaka mtoto wa Jairus akakufa. Bibi ya Jairus akakufa. Miujiza yake imechelewa. Amecheleweshwa, miujiza imecheleweshwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya imani. Imani yake aliyokuwa nayo ndani ya Yesu Kristo imesababisha miujiza yake kwanza, kabla ya miujiza yule Yesu alikuwa anaenda kumtendea. Kisha watu wakakuja kutoka kwa nyumba ya Jairus, wametumwa ya kwamba enda umwambia kwamba tayari bibi yake amekufa. Na walipokuja wakaambia Jairus, wacha kusumbua mwalimu, wacha kusumbua mwalimu, tayari bibi wako amekufa. Na Yesu aliposikia maneno yale ya kushushwa moyo, kuna kushushwa moyo mpendwa. Yesu aliposikia maneno yale ya kushusha moyo, akaambia Jairus, usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Do not fear, Only believe. Only believe. Do not fear. Nataka kukwambia mpendwa uliyeko mahali hapa, kuna changamoto mingi wakati huu inaweza kufanya ukaogopa, ukaogopa. Chakula ni mara moja kwa siku kwa sababu ya uchumi, kwa maana unga imepanda, kwa sababu mafuta imepanda, kwa sababu nauli imepanda. Lakini nimekuja kutia mtu moyo mahali hapa ya kwamba usiogope, usiogope, amini tu, weke imani yako kwa Mungu, sababu ukiweke imani yako kwa binadamu, binadamu anaweza kulet down, binadamu anaweza kukushusha, binadamu anaweza kukuachilia, lakini ukiweke imani yako kwa yule aliyekuumba, kwa yule anayekujua, anajua hata namba za nywele za kichwa yako, anajua kuondoka kwako na kurudi kwako. Ukiweke imani yake kwake, hautaenda kuaibika, hautaenda kuaibika. Mjane hakuaibika, mjane alilishwa na kunguru. Hautaenda kuaibika ukiweka imani yake kwake. Shadrach, Meshach na Abednego hawakuaibika hata licha ya kutupwa kwenye shimo la simba, hawakuaibika kwa sababu waliweka imani yao kwa Mungu. Weka imani yako kwa Mungu, naye Mungu hatakuaibisha. Mungu hatakuaibisha. Mungu haibishi binadamu, Mungu haibishi mwanadamu, kwa sababu aliumba mwanadamu. Mwanadamu ndiye anayemwaibisha Mungu.
Amen.
Yesu akamwambia, usiogope, amini tu. Kisha Yesu akasema, akamwambia twende, twende. Wakaanza safari, wanaenda kwa Jairus. Walipofika kwa Jairus, wakakuta watu wanalia, wakakuta watu wako katika hali, yani wako, they are confused, they are confused, wanalia vibaya, wanajitesa. Akawaambia, wacheni kulia, binti hajakufa, amelala. Wakamchongoa, wakamdhihaki, they mocked him, they mocked him. Huyu anasema kitu gani? Huyu anajua hakukuwa hapa, hajui ya kwamba mtoto ako pale juu amelala, kule chumba amelala, amekufa, na yeye anatuambia amelala, hakukuwa hapa. Sisi ndio tunajua vile yule mtoto alikufa. Kisa Yesu akaona ya kwamba hawa sio watu wa kuwafanya waone na macho, nataka kuwafanya wasikie tu. Nataka wale nitafanya waone na macho ni wale wako na imani. Akachukua mzazi, akachukua baba, akachukua mama, akachukua Petero, akachukua Yohana, akachukua Yakobo. Watu wamejawa na imani. Akaenda mahali pale katika ile nyumba, akaingia. Alipoingia kwenye ile nyumba, akasema neno lake, akaita yule msichana aliyekuwa amekufa, akamuita Talita kumi, maana yake msichana mdogo, little girl, amuka. Na msichana akaamka, msichana akaanza kutembea, msichana akaambia apatiwe chakula kule, akapatiwa chakula na akakula, akapatiwa chakula na akakula. Ni nini pale pale tunaona? Tunaona neno la Yesu ikifanya kazi, neno yake ikifanya kazi. Na ndiposa Paulo anatuambia katika kitabu cha Waebrania, anatuambia, sijui ni Paulo, nani aliandika kitabu cha Waebrania? Sijui ni Paulo, haijulikani. Tunaona mwandishi wa Waebrania akisema hivi, akisema ya kwamba katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 12 anasema ya kwamba neno la Mungu Ni hai na liko na nguvu. Neno la Mungu haijakufa kwa sababu gani? Neno la Mungu ni hai na iko na nguvu. Taka nikakupatia ufunuo mahali pale. Yesu ndiye neno. Yesu ndiye neno. Hapo mwanzo palikuweko na neno, na neno alikuwa na neno akawa Mungu, na neno akafanyika mwili. Yesu ndiye neno, na Yesu akatuachia neno lake ya kwamba neno langu ni hai na liko na nguvu. Neno la Mungu ni hai na liko na nguvu kuliko upanga ukatao, ni kali, ni kali kuliko upanga. Ati neno la Mungu ni kali kuliko upanga unaokata both sides, ukatao kuwili. Hilo ndio neno la Mungu, hukata kabisa mpaka mahali moyo na roho zinakutania, mpaka mahali viungo vya mwili na mafuta zinakutania. Hear this, sikiza hii. Inachambua nia na fikira za moyo ya watu, inachambua nia na fikira ya mioyo ya watu. Ndio kusudi unaona kwamba Anania na Safira, Petro anawaambia wacheni kusema uongo, hiyo sio ile mliuza. Na kisha wanaanguka na kukufa. Neno, faith that ignites miracle in Jairus and the woman with the issue of blood. Imani inayochochea miujiza katika maisha ya Jairus na katika huyu mwanamke anayetokwa na damu. Inaweza kuwa pia imani yetu siku ya leo inaweza chochea miujiza, inaweza chochea miujiza yako na itendeke, usababishe miujiza ya mtu mwingine kuchelewa. Achelewe kupata kazi ili upate kazi, achelewe kuoa ili upate kuoa, achelewe kuolewa ili upate kuolewa, achelewe kubarikiwa ili upate kubarikiwa. Pray with understanding. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, imani inayochochea miujiza yako, hiyo ndio sasa hata kutafuta wakati unapofunga na kuomba. Alafu ukiwa na hiyo imani utaanza kumguza Yesu kama vile huyu mwanamke alimguza Yesu vazi lake. Mguze Yesu na maombi yako yaweze kumguza. Guza Yesu na fedha zako, guza Yesu na mavazi yako, guza Yesu na maombi yako. Bwana asifiwe sana. Kwa naambia mpendwa wa ofisi, usiombe hivyo. Tulikuwa tunaomba hivyo sisi, tulikuwa tunaomba hivyo kwa sababu hatukujua, lakini Mungu yule alikuwa anaomba hivyo Mwisraeli akijua ya kwamba Rafa ni nani, anamwambia akisema Ebeneza. Nashukuru Mungu kwa Dan. Dan anakuambia kwamba Jehova Ebeneza, umbali huu umetufikisha, na iko mahali ametufikisha, si ndivyo? Jehova Roi, tuambie maana ya Roi, amekufikisha hapo. Jehova Nisi, tuambie yeye amekufikisha hapo, na ujue maana ya Nisi nini. Pray with understanding.
Bwana sifiwe. Tulikuwa huko lakini tulitoka. Sasa ni ana kwa ana na Mungu, ni kuwasiliana na ile lugha unayeelewa na ile hali ile huko unazungumza na Mungu na unaona Mungu anashuka na unaona Mungu anachochea imani yako. Miujiza ukimguza unaona miujiza inatendeka. Alitaka kumuibia Yesu. Hiyo utapata kwa hiyo kitabu. Iko mahali pengine utaipata. Yaani hakutaka ajulikane ati mimi nimepokea uponyaji. Imani yake alikuwa nayo apokee uponyaji kisha aende kwa siri pasipo kujulikana. Kama wengine wetu vile tunafanya hapa. Report that came from messengers was a discouraging report. Kuna ujumbe zingine za kuna yani watu wengine wanaweza kukujia na kweli ukuta kwamba umeshushwa moyo, sababu unaletewa report, pengine mtoto wako amefanya hivi, pengine yani unakuta ziko report zingine zinakufanya hata ukose kula, hata usingizi ikose. Na hapa ndio sasa tunataka imani. Hapa ndio sasa tunataka imani. Katika hiyo hali, ukiwa katika hiyo hali, amini tu, hiyo hali itatoweka. Utakaa katika hiyo hali kila wakati. Kulikuwa na mchungaji mmoja jirani wangu, anaitwa Pastor Njiru. Alikuja hapa hata na mtoto wake, wakati mwingine akacheza gitaa akiwa anaimba. Wale walikuwa hapa kitambo, alikuwa anacheza gitaa, katoto kadogo hapa. Mchungaji huyo anafanya na hii watu wa compassion, watu wa huruma. Is my neighbor huko mahali naishi. Huyu mchungaji alikuwa na imani. Huyu mchungaji alikuwa mkalimani wangu miaka ya kitambo sana. Ilikuwa ni mwaka wa 89 nikiwa nimeenda kuhubiri. Ilikuwa ndio nimeokoka, nilikuwa nahubiri sana. Niliokoka na nikalelewa kwa mikutano na nikawa nimepakwa. Sasa nilikuwa nahubiri kwa mikutano sana sana ma crusade. Sasa upande wa Murang'a nikawa nimeenda kuhubiri kule. Mahali naitwa huko upande wa Maracha, hiyo kijiji ingine iko huko. Sasa nilikuwa nahubiri. Sasa ika happen huyu mchungaji ndio alikuwa mkalimani wangu. Sasa baada ya kuhubiri tukawacha, tukasahau, kila mtu akaenda kivyake, kwa sababu mimi nilikuwa mgeni, nilikuwa nimetoka hapa nimeenda kuhubiri kule. Sasa mimi nikasahau yeye alikuwa mtu wa huko na amenifanyia ukalimani. Sasa juzi nikienda kuishi mahali naishi huko Komarock Phase 2. Sasa sisi tulikuwa wageni, sasa wakatuita tenants wa hiyo area. Kuna yule msimamizi chairman anataka sasa kutuambia vile sheria ya koti inataka kulipa pesa ya takataka, kulipa pesa ya askari. Sasa tukiwa kwa ile meeting, sasa wakasema kila wageni sasa wajiintroduce. Sasa mimi nikajiintroduce. Mimi naitwa Mchungaji James Ndubi, ninakaa nyumba namba 43. Kumaliza mkutano akanikujia akaniambia kwamba ni Ndubi yule na nilikuwa na yeye kwetu nikamkalimalia ama ni mwingine.
We ni nani? Akaniambia Njiru. Oh, akaniambia asante, asante kwa kuja. Sasa tukafanya nini? Akaniambia niko na shida, na ile shida niko nayo, nili import gari kutoka ng'ambo na imekaa miezi 6 na nililipa kila kitu, na ni kama pesa ya gari yangu hiyo sitaipata, gari kubwa. Akaniambia utapata nafasi uweze twende na wewe kwa madhabahu uniombee. Kaambia kesho niko sawa, kesho niko sawa, niko free. Tukakuja na yeye hapa kwa hii madhabahu tukaomba, akiwa na bibi yake wawili. Tukaomba. Baada ya kuomba akatoa shilingi 10,000 akanipatia. Nikamwambia za nini? Akaniambia maombi yale nimeomba, nilinunua gari na pesa, na hii pesa ninatoa kama sadaka ya ile gari yangu iko ng'ambo. Niko na imani ile yale maombi umeoniombea hapa, Mungu amesikia na atatenda. Nikachukua pesa shilingi 10. Niliambia wapendwa wengine hapa, kisha nikaenda. Baada ya mwezi moja mchungaji akakuja kwangu akaniambia, Bishop, Mungu ametenda. Nimepata simu niende Mombasa nilete gari. Imani inayochochea miujiza. Imani inayochochea miujiza. Alikuwa na imani na akachochea miujiza yake. Gari ilikuwa imekwama. Kuna vitu zingine wapendwa ni zetu tu, lakini shetani anafunga break, anazikataza usipate kuzipokea, na ni zako. Lazima ukuwe na imani na Mungu, kwa sababu kuna uoga pia. Uoga ni kitu mbaya sana. Watu wametumwa kutoka kwa nyumba ya Jairus, wacha kumsumbua mwalimu, binti yako ameshakufa, rudi. Kama ni mwingine sangerudi. Lakini Yesu akagundua, akamwambia do not fear, only believe, amini tu. Unaona? Kwenda kwa nyumba ya Jairus, kwa boma ya Jairus, anakutana na tena discouragement. Wale wanalia tu kulia na wako confused. Anawaambia analala, hawana imani. Naambia kwamba alikufa na wewe unasema ati analala. Akamwambia okay, kaeni kando. Anaenda na wale wako na imani na miujiza inatendeka. Bwana asifiwe. Na Mungu awabariki, na tusimame tupate kuomba.